Kwa kweli zinazopelekea maambukizi ya UKIMWI ni ngono zembe, kuchangia vitu vyenye ncha kali na vitu vingine pia kadhalika, mfano kama ncha kali, viwembe, miswaki, hata sindano pia.
Sawa, tuambie ni msukumo gani ulikupa, ni nini kilikupa msukumo kwenda kupima?
Kilichonisukuma kwenda kupima, nilikuwa na mahusiano tu na mtu sikumwamini sana, ndo maana ikapelekea kwenda kupima.
Mara ya mwisho umepima lini?
Mara ya mwisho nimepima wiki iliyopita.
Jamii inawachukuliaje au inakuchukuliaje ikikuona unaenda kupima?
Kwa kweli kuna wengine wanakuchukulia vibaya, wanakuona yani kama mtu ambaye ni malaya, yani unaenda unapima mara kwa mara hujiamini. Ila kwa mtu anayeelewa hawezi akakufikiria vile.
Unahisi kwa nini vijana wanashindwa kujitokeza au kupata msukumo wa kwenda kupima kama wewe?
Wanashindwa kujitokeza, labda wanaogopa kwenda kupokea matokeo.
Sawa.
Kuta labda unaenda kupima hapo unakuta umeathirika, ukijiangalia ni kijana, bado hujatafuta uchumi, labda nyumbani wanakutegemea. Unajikatia tamaa mapema. Kwa kweli hapo itabidi ni mforce tu kwenda kupima. Akikataa ni bora umetumia mipira.
Kwa jina naitwa Francis Enoch, ni mkazi wa Mpanda, napatikana Mpanda mjini hapa hapa. Kwa swala la upimaji wa virusi vya UKIMWI, kwa mimi kama mimi kwa binafsi yangu, nilienda kupima mimi mwenyewe kwa hiari bila kulazimishwa na mtu, kwa sababu kupima afya ni haki ya kila mtu. Kwanza kupima afya moja kwa moja unajihakikishia kuwa uko salama na unaweza na kupima afya yaani inakupelekea unajiamini na unaishi kwa kujiamini.
Kuna mwingine anaweza akachukulia labda, yani mtu mpaka kwenda kupima manake ni muhuni muhuni na wanawake wengi na vitu kama hivyo. Wewe ni jamii ya watu wa namna hiyo?
Hapana, unapoenda kupima virusi vya UKIMWI, kwanza jamii wanakuchukulia vibaya, hususan wale wanaokuona unaenda mara kwa mara kupima. Kwanza wengine watakuona haujiamini, umeona? Alafu wengine ukiwa unaenda pale mara kwa mara kupima, wengine wanahisi labda unaenda kuchukua vidonge. Kwa hiyo inachukua vigumu sana kwenda kufanyaje, kucheki afya zetu mara kwa mara. Tunaogopa jamii watatuchukulia vibaya.
Saidia kwa kiasi kikubwa, kwani mkijua mko salama mtajikinga zaidi, na kama mmeathirika basi mtawakinga wengine ambao hawajapata maambukizi.
Binafsi wewe ukimwona mtu anaenda kupima unamchukuliaje?
Namchukulia kwamba ameamua maamuzi ambayo yako sahihi na ni uamuzi mzuri pia kucheki afya. Wewe na msimamo. Na maana mtu ambaye hataki kucheki afya ni kwamba hakupendi, si ndio? Na wala hajali afya yako wewe. Kwa hiyo mtu anayekupenda kwa dhati lazima akubaliane na maamuzi yako.
Ni kutokana na kwamba yaani kutokwenda kupima afya ni kwamba ina maana mtu unakuwa wewe unajiogopa, ni uoga, ni uoga ule wa kwamba ina maana hutaki kujua afya yako. Umenielewa vizuri? Yaani ni uoga. Lakini kwenda kujicheck, kwenda kupima kucheki afya yako ni kitu ambacho ina maana kipo wazi. Ina maana kila mmoja ambaye anatakiwa kama mtu anaishi anatakiwa akajicheki afya yake.
Mtaani vijana wanasema kwamba ikionekana kama ameenda kucheki virusi vya UKIMWI anaonekana kama ni muhuni sana. Hiyo wewe unaichukuliaje?
Hiyo haipo, sio uhuni. Maana kujua afya yako ni kitu ambacho tayari kipo kwa kila mmoja ambaye kidogo anajijua kabisa kwamba mimi kuishi kwangu natakiwa niishi hivi, ili ujipangie malengo. Unacheki afya.
Kwa majina naitwa Sheikh Mashaka Nasor Kakulukulu, shekhe wa mkoa wetu wa Katavi. Kwanza mimi ni shukuru kwamba serikali yetu imekuwa mara kwa mara ikisisitiza na kuijali hii siku ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani, lakini pia hilo linasababisha pia watu kukumbuka, kujua kuwa ugonjwa upo kama yalivyo magonjwa mengine, lakini pia kuendelea kuchukua tahadhari ya kinga mbalimbali. Na kwenye ugonjwa huu wa UKIMWI Tunafahamu sote njia za kuenezwa kwake, na moja katika njia za kuenezwa kwake ni ukosekanaji wa maadili, na ni maadili kwa vijana. Na ukiangalia takwimu mbalimbali ambazo tunaelezwa na wataalamu wetu, wahanga wakubwa ni vijana. Vijana, kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba maadili yameporomoka. Kwa hiyo tujikite kwenye maadili na tabia zilizokuwa njema. Mtu asiingie kwenye jambo hilo mpaka awe na mke, au mwanamke asiingie kwenye jambo hilo mpaka awe na mume. Haina maana wale ambao wako katika ndoa hawawezi kupata ugonjwa huo, lakini ni mara chache sana kuonekana mtu yupo katika ndoa na pia akapata ugonjwa huo. Kwa hiyo tujikite kwenye maadili, kuangalia namna gani ambavyo inaweza ikawa ni athari kwetu na hasa kwa jamii. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna hatua kubwa sana ambayo zimechukuliwa katika kuudhibiti ugonjwa wenyewe, lakini tusihadaike na hilo. Ni lazima tuhakikishe tunachukua tahadhari za kutosha juu ya kuepukana na ugonjwa huu hatari wa UKIMWI. Na pengine inaweza ikatokea kwa sababu binadamu ndo hivyo, inaweza ikamtokea mtu yoyote kuwa na huo ugonjwa, kwa sababu sio wote ambao wanaokuwa wameingia kwenye masuala ya zinaa ndio wanaupata huo ugonjwa, kama tunavyoelekezwa namna ambavyo unavyoambukizwa, namna nyingi za kuambukizwa kwake.
Njia ambazo zinazosababisha mtu apate UKIMWI ziko njia nyingi, ila napenda nitaje njia ya kwanza mojawapo, kushiriki ngono zembe ni moja ya mtu kupata, yani rahisi mtu kupata UKIMWI. Pia kuchangia vitu vyenye ncha kali, hususan wembe, sindano na vitu ambavyo vinaweza kusababisha, yani vitu vyenye ncha kali ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata UKIMWI. Kupata UKIMWI sio kujamiana tu.
Ni kitendo cha kujamiana na vitendo vya ngono, maana hapo watu wameshajisahau na waogopi, na hawaogopi. Hata mimi nilipo hapa siogopi, siogopi kabisa. Sijui kama nikasemea kwa nani haogopi, hata mimi mwenyewe siogopi kujamiana na tendo
Basi hii imetosha.
la ngono. Nikipata hawala naweza tukatumia hata wiki hata mwezi, tunajamiana tu, au tunatumia mpira.
Mm. Mm.
Sasa tukizoea tunaacha.
Fanya hivyo basi.
Sasa namna ya kuacha hapo sasa, hatujua ni kwamba huyu anaenda kule anaenda kufanya nini, mimi nikitoka hapa naenda kufanya nini.
Wewe chukua hizo hizo tuende. Baadaye nitakuletea jioni.
Ndio chanzo za kupata nini ugonjwa wa nani ya zinaa.
Bado sio masuala mengine ya kufanya.
Maana nikienda kule nikirudi hapa, labda mimi nimeshapata huu ugonjwa, labda yeye ameshapata ule ugonjwa, lakini sisi tumeshazoeana, hatuwezi tukavaa mpira.
Haya.
Sasa ikitokea kwamba labda pengine mtu ameupata ugonjwa wenyewe, basi asiache kuchukua hatua. Kwa mfano sasa hivi kuna ARVs ambazo zinazotolewa na serikali bure, kwa anaweza akakimbilia huko, lakini pia anaweza akajitahidi yeye mwenyewe kujiweka vizuri ili asiendelee kuambukiza watu wengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno ya ufupi kabisa, yeyote ambaye atakayempa uhai mtu ni kana kwamba amewapa uhai watu wote, yani kwa maana ya kwamba amewasaidia watu wote. Na yeyote ambaye atakayemwangamiza mtu mmoja basi ni sawa sana amewaangamiza watu wote.